Shemeji, salamu alaikum.
Vipi? Waalaikum salaam. Vipi hali yako?
Vipi? Safi mzima?
Mzima?
Zatoka juzi sijakuona shemeji yangu.
Mimi nipo tu, hebu njoo kwanza hapo pembeni tukae.
Vipi tena shemeji?
Mtoka wapi?
Natoka kuchukua mahitaji hivi na naenda nyumbani.
Kuna chochote kitu angalau ile dakula jana limebakia hata kiporo kidogo tuka.
Shemeji, uheshimu hata mwezi. Unaulizia kabisa chakula saa hizi.
Mimi nimeongelea kuhusu chakula tena wewe unaanza kuongelea kuhusu mwezi. Sasa mwezi unahusiana nini na chakula?
Shemeji, inatakiwa ubadilike. Nyumbani wote wanafunga isipokuwa wewe tu. Wewe ndio kutwa kutwa na masufuria. Kweli shemeji, huoni aibu wewe? Mbona fanani na wenzio shemeji? Hem, badilika.
Huwezi jua je kama nasumbuliwa na madonda ya tumbo, mimi naumwa sasa nifanyeje?
Shemeji wewe,
Ha?
badilika. Yaani wenzako wanaswali swala tano nyumba nzima, wewe tu ndio hutaki kubadilika. Una nini?
Hata kama wengine tuna magonjwa yetu hapa yanatusumbua, kwa masuala ya kula hivyo kidogo mimi najitibia. Sasa mmekula mimi nafanyaje?
Natushia kula kimeisha, hamna tena.
Mimi utanikuta nyumbani kwanza.
Badilika shemeji yangu, badilika.
Mume wangu.
Je, mke wangu.
Mbona umekaa hapa?
Si unajua tena mazingira mke wangu hali ya hewa jinsi ilivyo ya hapa. Napunga upepo.
Sasa mume wangu, saba wanakaa wanawake. Wewe unakaa saba unafanya nini hapa?
Kwani mke wangu kila kitu kina maana yake katika ndoa. Maana kama ingekuwa haina maana saba, isingeitwa saba, isingeitwa honeymoon na watu wasingekuwa wanatoka wanakwenda sehemu kwenda kukaa kwa ajili ya ndoa zao kufurahia, na pia na imani ipo kama kwa ajili ya kuweza kujuana kiundani na kuwa watu wa karibu zaidi. Hata mimi na wewe tulivyoana tulikuwa tujuani, tunaona tu juu kwa juu, lakini hapa tulipokuwa tupo karibu, kwa maana hapo tunajenga ukaribu na
Sikia nikwambie kitu sawa? Saba anatakiwa ukawa mwanamke sio wewe. Kwa hiyo muda wewe ukaa nyumbani umeisha. Naomba uende kazini.
mke wangu kazini sasa hivi.
Nenda kazini baba. Wanaume wenzako sasa hivi wanafanya kazi huko wanashughulika. Kwa hiyo nakuomba inuka, nenda kazini. Mimi nishachoka kukaa hapa ndani tunagongana gongana kama vipombe. Hebu nenda kazini bwana. Wewe vipi?
Mke wangu kweli kabisa unaamua kunifanyisha hivyo jamani.
Nishakwambia nenda kazini.
Pumzika mimi. Usipumzike.
Upumzike upumzike nini? Wenzako wanafanya kazi huko.
Basi pumzike.
Hodi hapa.
Karibu.
Shoga umelala?
Shoga yangu. Karibu.
Mama wewe acha tu.
Sikuelewi.
Ndio ishakuwa ngumu.
Hujabadilika tu.
Kivipi?
Umeolewa juzi tu, leo hii umesharudi hapa.
Mama, yani wiki mzima, yani kwanza hii wiki yenyewe nimeona ngumu. Niko tu ndani, haya maisha mimi siyawezi kwa kweli. Si unanijua mimi shoga yako jinsi nilivyo.
Mdogo wangu. Oh. Kwa umeolewa kwa sababu gani wewe?
Shoga yangu. Yule nishamuingiza kwenye mtego wangu. Kwa kuhusu achana nao. Hapo si unajua mwenzio nina harusi hapa hatari. Sielewi.
Mdogo wangu, jaribu kubadilika.
Una kiberiti kwanza?
Kiberiti cha nini?
Kwanza bwana. Nahisi kama nimekibeba mwenyewe. Acha kwanza niwe vitu vyangu.
Yaani wewe hujabadilika hata kidogo. Kwa nini wewe? Kwa nini usiachane nayo mambo?
Shoga yangu.
Wewe kitu ambacho kielewi. Unaona hapa? Alosto ambayo nilikuwa nayo hapa, mwenyewe huwezi amini. Ila acha tunashukuru kwanza nimefika hapa. Wewe mwanaume mwenyewe yeye anakaa saba kama anavyokaa mimi. Leo nikaambia baba kazini.
Jaribu kubadilika, mrudie Mwenyezi Mungu mdogo wangu wewe.
Kwani nikauchi hapa shogangu? Si niva. Hapo nyumbani nimekaa wiki mzima. Yaani hii wiki nimeona kama mwaka. Nyumba za familia shoga yangu. Gubu iliyoko hapo. Muda wote nachunga tini tini nikienda huko sijui.
Kumbuka
Nikasema leo
umeolewa siku ngapi tu bado hazijafika, leo lishatoka umekuja huku.
Na wewe mwanaume mwenyewe anajifanya ushe ushe ushe.
Naam shehe wangu. Salamu alaykum. Shehe wangu.
Wa alaikum salam Shekhe.
Ehe.
Sheikh Sultani. Vipi lakini mbona kama umebadilika hivi? Eh? Kwa maana hayo mavazi hayo, hiyo shati hiyo ya mapicha picha hiyo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndugu yangu, hata msikitini uruhusi kuingia nayo.
Ni kweli shehe wangu. Ni kweli kabisa shehe wangu. Unaloniambia mimi mwenyewe naona kama linaniumiza. Nahisi kabisa unatambua kwamba mimi nilikuwa sipo katika mahusiano na sikuwa nalijua swala la ndoa. Hivi karibuni kabla Ramadhani kufika nilichukua mke na Allah alinifanyia wepesi, nimepata mwanamke na ndo ambaye naishi naye. Lakini tangu ingie Ramadhani tunaishi na yule, naishi naye yule mwanamke mle ndani, naona kabisa Mwenyezi Mungu kama ananigia mitihani kidogo, labda kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na Tabaraka wa Taala huwa anatuletea mitihani hapa na pale. Nadhani huu ni mtihani wangu Sheikh. Kuvaa hivi sio kama nimependa shekhe wangu. Mke niliyemuoa shekhe ni mtihani, tena mtihani mkubwa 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 mkubwa.
Sheikh Sultani, acha nikupe pole kwanza Sheikh wangu kwa mitihani ambayo inakufika. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia kwa mitihani itamfika yoyote yule, uwe mnene, mwembamba, mrefu, mfupi, mweupe, mweusi, mitihani ipo kwa kila mtu. Kwa hiyo wewe cha msingi muombe Mwenyezi Mungu akusaidie katika ile. Omba sana.
Amin rabbil alamin. Namuomba Allah.
Muombe sana muombe Mwenyezi Mungu kila kukicha. Tena ndani ya mwezi huu wa Ramadhani tunashauriwa tufanye ibada kwa wingi,
Ni kweli shekhe.
sababu yeye ndo analeta mitihani na yeye ndiyo ambaye anajua nini cha kufanya.
Uweze amini shekhe wangu, ninakwambia wallahi wa billahi Mwenyezi Mungu anisikiliza shekhe. Nguo zangu unazijua zile zote, kanzu zangu, misuli yangu shekhe, nguo zangu za heshima zote yule mwanamke amezichukua, amezitia ndani ya maji, yani kaziroweka kimakusudi kabisa. Ananiambia maisha ninayoishi naishi maisha ya kizee. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Basi sawa shehe wangu, mimi niseme tu nikutakie adhuhuri njema, maana ndo muda wa ibada, adhuhuri inakaribia. Na mimi pia nitajitahidi japo hata nibadilishe nguo ndani nje nje ndani, insha Allah nifike masjidi.
Basi inshallah ndugu yangu.
Shukrani shehe.
Kila la heri.
Asante shehe.
Pole sana ndugu.
Nishapoa shehe.
Mke wangu Mariam. Mariam mke wangu.
Abe.
Njoo mara moja.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwema?
Kwema za
Salama tu. Ulikuwa unafanya nini ndani?
nilikuwa naandaandaa.
Muda unakaribia, unajua tena. Kabla ya yote kuna jambo nataka nikwambie, ndio maana nimekuita hapa.
Ndio.
Unafahamu yule rafiki yangu Sultani?
Sultani, si yule mwembamba mwembamba hivi mrefu eh?
Mnaishinda wote msikitini pale?
Na yule ambaye anakaa sana msikitini yule.
Ndio.
Yule amefunga ndoa kipindi hiki Ramadhani kabla haijaanza. Juzi tu hapa amefunga ndoa na kuna mwanamke anaitwa Jamila akamoa.
Ndio.
Jamila hisi unafahamiana naye, lakini yule Jamila yule rafiki yako.
Namjua, make tuna ujirani nao kule kwao na kwetu. Tuna ujirani.
Sadaka. Kwa hiyo Sultani alimuoa yule mwanamke, lakini kwa bahati mbaya, sijui bahati mbaya, sijui imekuwaje,
Amekumbwa na nini?
ananiambia kwamba yule mwanamke ni mtihani, mtihani. Walitegemea kwamba hiyo ndoa yule mwanamke ambaye amemuoa atakuwa msikivu kama alivyo yeye mwenyewe, lakini sivyo ilivyokuwa. Huyu mwanamke anasema amebadilika, anamfanyia visa, anamfanyia kila aina ya vituko. Isitoshe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yule mwanamke anamfanyia hivi vituko, haheshimu mume, hamtii mume wake, wala haheshimu huu mwezi yani.
Ila mimi kabla yule mwanamke kuolewa, nakumbuka niliwahi kukutana naye akaniambia nataka kuolewa. Kuna shehe mmoja huko anataka kunioa. Sasa sikujua ni nani, kumbe alikuwa ni Sultani. Na mimi nilikaa naye, nilimsihi sana yule dada, nikamwambia hivi, sasa kama umeamua kuolewa, hebu jaribu kubadilika. Achana na mambo yote unayofanya, badilika, mrudie Mungu wako. Nikajua tumeelewana, kumbe ndiye amefika huko amemfanyia mkaka watu hivi maskini.
Yaani mke wangu ni mtihani. Sultani amepata mtihani mkubwa.
Sasa mume wangu hapo, ujumbe umeufikisha kwangu. Mimi nitajaribu kumuita na nitakaa naye chini, nitaongea naye. Maana mimi yule ni mwanamke mwenzangu na imani atanisikiliza na atanielewa.
Ukae naye chini umwambie, umfunze. Huenda hajafunzwa yule.
Basi sawa, mimi nitamuita, nitakaa naye chini, nitazungumza naye, kama atanielewa tutamshukuru Allah.
Basi ndio hivyo mke wangu, mimi nimefikisha hizi taarifa, nimeona nikwambie mke wangu kwamba ndugu yangu yule anamkuta.
Do.
Kwa hiyo nakuachia wewe ili swala uongee naye.
Sawa mume wangu, nitalifanyia kazi.
Asante.
Za huko kwenu wazima?
Salama. Ah, nimekuja.
Mbona una haraka jamani? Si umefika nyumbani ndugu yangu. Uko nyumbani, nimekuita mimi, lakini una haraka. Unawahi wapi? Au unawahi nyumbani una majukumu mengine?
Majukumu ya nini? Wewe ukiniangalia mimi na majukumu?
Na nataka kushangaa wakati hujui majukumu. Ila una majukumu, ndio sijuzi tu imepita shoga yangu.
Haya.
Bado mwali. Kwa hiyo bado unatengenezea kila kitu.
Ushaanza kuzungumzia ndoa yangu. Hebu niambie ulichoniitia.
Haya. Mimi nilikuwa na mawili matatu ya kuzungumza, ila kama nitakukosea utaniwia radhi.
Ndio.
Hivi kwanza leo chungu ngapi?
Chungu? Chungu gani?
Dada, wewe mtoto wa Kiislamu ananiambia leo chungu kipi nazungumzia? Kufunga leo chungu ngapi?
Najua. Ila iko chungu ndio umenichanganya hapo kwenye chungu.
Haya, kwenye mfungo.
Ah.
Leo tunafungua ngapi?
Kumbe mfungo. Kwa kweli hapo mimi sina uhakika kwa sababu kama kawaida yangu leo nafunga, kesho nakunywa maji na kula zangu, kwa hapo nisamee mamangu, nishasahau. Hapo yenyewe nina kiu.
Ama kweli yale niliambiwa naona ni ya kweli sasa, ndio nayaamini.
Ulichoambiwa
Mumeo kama unavyojua ni rafiki wa mume wangu. Na mume wako alimpata mume wangu kumweleza. Akamwambia kuwa umebadilika sana. Yaani alivyotarajia kukukuta wewe, mazingira uliokuwa nayo wewe na sasa hivi ni tofauti. Sasa sijui ni kwa nini imekuwa hivyo. Sijui ni kweli, sijui anakuongopea. Kwa hiyo mimi nikaona ni vyema kukuita ili tuongee.
kwa mume wangu katoka huko hadi hapa kwa mume wako, kampa umbea na mume wako akaona kaba hana, akaamua kuletea wewe.
Nimekuita kwa wema kukwambia tu inatakiwa ubadilike. Huu mwezi watu wanabadilika, ni mwezi wa kutubu na kumrudia Muumba wako. Inatakiwa ubadilike. Kwa hiyo wale waliomdanganya kaka wa watu kwamba umebadilika, unaswali, Kumbe ulikuwa unamuongopea tu upate ndoa, au ulikuwa unataka nini kaka wa watu? Kwa nini unamharibia? Takiwa ubadilike ndugu yangu, hatutakiwi kuishi hivyo. Waislamu hatuko hivyo. Naomba tumheshimu hata kidogo.
Sikia wewe, ya kwako mwenyewe anakushinda hapo ndani. Unapiga kelele kwangu. Ni mume wangu, niachieni, hayakuhusu. Na huu mguu ninapotoka hapa, nikifika hapo nyumbani, huyo mme huyo kazi anayo. Nitasema sana.
Bwana ndugu yangu kwema lakini.
Kwema, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Vipi hali bwana?
Ah, safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kidogo anajali hivyo hivyo.
Ndio.
Asalamu alaykum.
Naam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, kwanza nashukuru kwanza kwa kukutana na nyie hapa. Bwana, mimi niko na deni. Ndugu yetu hapa. Mimi bwana naona kabisa kwa hii hali inavyoelekea hivi maisha yanazidi kuwa magumu na huu mwezi huu kidogo hata mambo yamebanabana, umeona? Wewe hapa umeona? Na ndugu yangu hapa. Sawa. Kwa nini tungefanya kitu, yani tungeungana hapa kwa kitu hiki kimoja hapo tukafanya jambo la maana. Umeona?
Mashallah, mashallah.
Tukafanya jambo la maana ambalo kidogo na inaweza ikatubusu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Umeona? Sio nazunguka hivi lakini kuna kitu ambacho nataka nikufumbue wewe, si umefunikwa si nini? Ah, mimi sijui. Bado hujajua tu, una bahati sana mwana. Yaani una bahati sana ndugu yangu. Kwa sababu gani unajua? Unatembea na maokoto. Huyu mtaani sasa hivi ni maokoto. Ndugu yetu. Umeona? Wewe hapa na mimi tukiungana bwana tukachukua huyu ndugu yetu huyo kama unavyomuona hivi. Umeona? Tukizunguka naye huko, tukienda huko kwenye maduka ya watu wakubwa wakubwa huko, nenda. Unajua sasa hivi mwezi huu watu wanaweza kawa wanafanya matendo ya kusaidia watu ili wapate thawabu. Eh? Hauoni kama tutananili kidogo itatusaidia? Tutapata maokoto shehe wangu.
Ah, yaani shehe wangu sikutarajia hata siku moja unaweza ukaniambia maneno kama haya.
Eh? Kwa mfano tukienda naye huyo msikitini huko, kumuona, tukipita huko hata Kariakoo kwenye kwa watu wa maduka makubwa wanaweza kidogo wanaweza kaguswa na ile jambo kidogo wakafanya wakapata kuchangia kitu na tukanufaika wote. Umeona? Kwa hivyo unavyomuona hivi. Tukienda kwa watu mbona watu wa Samaria wema wengi tu wanaweza kutusaidia. Eh? Kidogo tukapata chochote kitu kinaweza kuendesha maisha. Au unaoneje?
Kwa mwezi huu wa Ramadhani, mwezi mtukufu, mwezi wetu wa Aumin, inatakiwa ubadilike. Huu ni mwezi wetu wa kuchuma, sio mwezi wetu yaani wa kumfanya ndugu yetu kisa amepungukiwa na kiungo kimoja katika mwili, yani kimoja au viwili, unataka kufanya mwenzako matangazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimesema katika mafumo ya hadithi yake, man ahayya bisunnati fakad ahabban wa man ahabban kana mai fil janna, atekeze huisha sunna zangu hakika huyo amenipenda na mwenye kunipenda tutakuwa pamoja peponi. Shehe wangu, wewe unashindwa kuvaa mavazi ya heshima kama haya, tukawe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam pepo ya daraja ya juu. Unawaza kumfanya mwenzako matangazo, shehe wangu? Ah, kwa kweli shehe wangu umepotea sana. Wewe ni wakumwambia ndugu yetu tukamrandishe sijui madukani sijui wapi ili situpate chochote kitu kupitia yeye. Wewe huna nguvu za kwenda kutafuta kazi, wewe kupata pesa Ramadhani yote. Ramadhani yote unawaza mambo ya kijinga, mambo ambayo hayana hata msingi huko mbele.
Nguvu zipo, lakini mimi nimeona kama kukusaidia tu kwamba tukiungana mbona jambo dogo sana tunaweza tukalifanikisha.
Ndugu yangu, mimi nashukuru Mungu japo kipato changu hakikuwa kikubwa, na huyu shekhe wangu mimi sio ndugu yangu wala kaka yangu, ni shehe wangu. Tumemkuta msikitini, alikuwa anaomba msaada. Kwa heshima yangu mimi nikamchukua ushehe kwa kukaa naye nyumbani kumstiri. Unajua si Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema tustiriane, hakika yeye atatustiri siku ya Kiyama. Kwa hiyo nimeanza kumstiri ndugu yangu duniani kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kesho akhera yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, unaposema huyu nimrandisha ni kama kumdhalilisha. Hivyo unaposema ndugu yangu unakosea. Wewe nguvu unazo za kutafuta sana pesa. Na kwa nini ndugu yangu wewe hivyo? Wewe ndo kwenu mashallah, mmejaliwa elimu, mmejaliwa kila kitu, dini ya Kiislamu imesimama, swala tano ndani. Lakini ndugu yangu wewe haswa mwezi wa Ramadhani umebadilika sana ndugu yangu. Kipi kimekukumba ndugu yangu mpaka unakuwa hali kama hii?
Yaani wewe hapo ndo unachanganya. Mimi nakufadhili unaanza kuniambia si nini? Bwana wewe si haujataka kuna nini kufanikiwa. Hapo tungefanya hivyo tungefanikiwa. Mbona mapema sana kitu kidogo tu. Kwani tunaenda kumuuza? Sisi tumuuze. Sisi tunapita tu watu wanatuchangia.
Ndugu yangu
Tukienda dukani mtu anayeguswa na hili jambo anatoa chochote kitu. Tukienda Kariakoo kidogo si nini, mtu anatoa kidogo, hivyo hivyo kidogo kidogo, mwisho sisi tunakuwa vizuri.
Unakosea ndugu yangu. Hayo si madini ya Kiislamu. Dini yetu ya Kiislamu haituruhusu kufanya mambo hayo. Badilika ndugu yangu. Badilika. Na mimi nakukumbusha kama ndugu yako, hakika wakumbusho tafaa waume. Naanza kukumbusha ndugu yangu. Badilika. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wetu wa kuchuma, ni mwezi wetu wa faida, sio hasara. Huu mwezi unakuja mara moja tu kwa mwaka mzima. Na hii tunatakiwa tutumie stahiki inavyotakikana. Kwa hiyo ndugu yangu, unaweza kukosea heshima mwezi wa Ramadhani ndugu yangu. Na kuomba ubadilike. Badilika kwa ajili ya Allah, badilika ndugu yangu.
Shehe wangu, katika kitu ambacho sijawahi kukaa wala kufikiri kwamba siku moja utakuja kuongea maneno kama hayo, ni hiki kitu hapa. Yaani ndugu yangu, kwamba umefikia hatua ya kutaka kuwadhulumu watu, kunichukua mimi, eti leo hii ukanizurulishe mtaani kuomba misaada kwa watu, aliyakuwa mimi ukinipa kazi yoyote ambayo itanifaa, ambayo sio ya kumdhulumu mtu, kazi ambayo Allah ataipenda, mimi nina uwezo wa kuifanya, tena nitaifanya kwa ufasaha mkubwa sana. Lakini leo hii wewe unaniambia mimi niende misikitini, niende maduka ya matajiri, niende wapi, eti tukaombe misaada. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Unajua shehe wangu, ni msiba mkubwa.
Sheikh wangu, na kuomba ubadilike kwa ajili ya hii Ramadhani. Heshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika mambo yako insha Allah. Sheikh wangu, twende.
Shehe wangu, usiwe hivyo shehe wangu.
Tena hapa madili ya hela mnakataa.
Badilika ndugu yangu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr.
Asalamu alaykum.
Baba, baba, wapi?
Mke wangu, unaniuliza wapi na kati huu ni muda wa kwenda kufanya ibada?
Tatizo lako ni kitu kimoja tu. Ukienda msikitini, unakaa masaa mengi, sio hata unachokifanya huko ni nini yani.
Mke wangu, huu ni mwezi wa Ramadhani. Na ina maana mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unatakiwa ni mwezi wa kuchuma. Na msikitini sasa hivi kuna mawaidha, na isitoshe kwamba muda mwingi ukaa ndani ya msikiti kuna sababu ambazo unazipata.
Sikia, muda kuna msikitini naona kama umeisha. Ndani, yaani sitaki kusikia chochote leo, sitaki. Kwanza mdogo wako ananiachaga kazi peke yangu. Nafanya kazi mpaka nachoka. Leo naomba tushinde wote hapo nisaidie kazi. Tafadhali nakuomba. Hamna kuondoka.
Mke wangu.
Sisikiki au? Nimekuambia hamna kwenda msikitini. Kavua kanzu yako kanisaidia kupika, kufua. Leo naomba unisaidie kazi za nyumbani. Unajua na upumbavu wako ambao unaendelea hapa. Ndio maana naamwaga mimi kutia nguo kwenye maji ili tu usiende msikitini. Kwa sababu kuna muda unakela, muda tu msikitini msikitini. Huo msikiti gani ambao wenzako hawaendi, wewe kila siku msikitini? Leo utaswalia hapa ndani. Sawa eh? Nakuja huko.
Sheikh Sultan.
Naam shekhe wangu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Shekhe wangu mzima?
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Majukumu nyumbani?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Sasa shehe wangu,
Naam shekhe.
kuna jambo nataka tuzungumze shehe wangu.
Shekhe, mbona ghafla ghafla tu shekhe, jambo langu shekhe wangu. Kama tutazungumze shekhe, tukae chini tuyazungumze. Wewe hapa nyumbani kwako ghafla tu hivyo. Bwana shekhe, alhamdulillah.
Sawa inshallah shehe.
Karibu shekhe. Twende ndani.
Hapa hapa nje panatosha shehe wangu.
Inshallah.
Najua mambo ya heri yanaenda kwa heri shehe.
Labda jambo la heri kweli, maana hata ndani patake shekhe.
Shehe wangu bwana, nimekuja hapa kwako na jambo la heri nataka nikwambie.
Naam shekhe.
Nataka nifunge ndoa.
Allahu akbar, Mungu akufanyie wepesi.
Amina, amina.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Amin.
Mungu akufanyie wepesi ya kuongoza shekhe wangu katika hilo unalofikiria.
Amin.
Ehe, shekhe, umeona wapi au wapi ambako ndo tayari ushapanga kwa ajili ya kwenda kufunga hiyo ndoa? Yaani umemuona binti gani shekhe wangu?
Naam. Sasa mahali bwana, huyo nitakayemuoa nafikiri na yani nadhani sana unamfahamu. Ni rafiki wa mke wako.
Oho, huyo ni Bipili.
Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Maana huyu mwanamke bwana mwa Allah we.
Amin. Amin, amin.
Kama kwangu kuna mabaya, kwako kuna mazuri.
Amin. Amin.
Pasiwe na mabaya. Kama kwako pakiwa pana mabaya, Allah sitoweza kufurahia.
Amin.
Alhamdulillah, yani kiukweli kabisa, Allahu akbar.
Amin. Naam. Hili jambo bwana nataka nilifanye ndani ya Ramadhani.
Yani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unataka ukamilishe.
Ndani ya Ramadhani. Nataka nijiongezee thawabu.
Shekhe wangu, Mungu akufanyie wepesi ndugu yangu.
Amin.
Mimi nimefurahi, maana kumbe unapobadilika ndani ya mwezi wa Ramadhani, Allah naye huwa anakupa neema ndani ya mwezi wa Ramadhani. Maana hata wewe ndugu yangu pia umebadilika ndani huu huu mwezi wa Ramadhani. Na ndani ya mwezi wa Ramadhani huu huu umefikiria kuja kufunga ndoa na yule binti. Ina maana Allah amewatengeneza watu ndani ya Ramadhani na wakaja kustiliana ndani ya Ramadhani. Ni jambo zito shekhe, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini huu mwezi wa Ramadhani upo kwa ajili ya kujenga.
Naam, naam. Jalla jalal. Naam.
Allah afanye wepesi shekhe.
Amin, amin rabbil alamin.
Ehe, kwa hiyo shekhe wangu ndo ulikuwa umekuja kunialika ama shekhe ulikuwa unakuja kuniambia kitu gani ndugu yangu?
Nataka nikuongezee kitu. Usinichoke mimi ndugu yako maalim.
Na sisi ni Waislamu shekhe, hatuwezi kuchokana. Sisi ni Waislamu, maalimu wangu, hatuwezi tukachokana. Maana sisi tunahusiwa tustiliane na tusichokane. Na Islamu wote duniani ni ndugu. Haijalishi uwe mzungu, uwe mchina, lakini kama wewe unasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, basi wewe ni ndugu yangu.
Muhammad. Shehe wangu, kwa vile wewe yule binti unamfahamu, nataka uwe mshenga wangu nipelekee posa.
Maana niwe mjumbe katika hiyo nusra ambayo unataka kuifanya.
Naam. Naam. Usinichoke mimi ndugu yako shehe wangu.
Shekhe, siwezi kukuchoka, maalimu wangu pia siwezi kukuchoka, ndugu yangu pia siwezi kukuchoka, mdogo wangu siwezi kukuchoka.
Naam.
Ingawa sisi tumetangulia na nyinyi ndio mmekuja kufuata katika hili. Mimi pia ni mgeni kiasi fulani, maana sina muda mrefu, lakini na wewe umekuja ukaniongezea kitu juu ya kitu. Bado naamini mwezi wa Ramadhani unaleta neema. Hilo jambo ni jambo la heri, kwenda kuwafanya watu wakawa wamoja, wakafunga ndoa na kutenda kitendo kile cha halali kabisa. Allah akiwa anaandika thawabu kwa kile wanaolifanya, ni jambo la heri, na umeniongezea kitu na nimefurahia pia, maana umepita mashehe wapo wengi, shehe wangu, umewapita maalimu wako walimu wengi, kuna kina Shehe Mkenge.
Mashallah. Alhamdulillah. Kweli.
Kama Mwenyezi Mungu amekuamuru mimi niwe mjumbe katika hiyo nusura ya dini, basi Mungu afanyie wepesi. Nimekubali kiroho safi kabisa, tena safi safi, na nimesafinia kwa kila jambo.
Alhamdulillah.
Mashallah, nimelikubali shehe wangu.
Shemeji. Shemeji. Samahani, samahani mama. Samahani nakuomba.
Hamna shida. Niambie shemeji yangu.
Vipi hali?
Safi mzima.
Mzima kwema?
Kwema za nyumbani.
Ah, salama tu. Sio wewe kutokako.
Safi.
Shemeji yangu, mbona umevaa mavazi ya hivyo ambayo sio ya stara?
Nimevaaje? Mbona mimi naona nimevaa vizuri, fashion mpya.
Hivyo shemeji yangu unatembea baibuli naachia, kwa nini usingelifunga vizuri tu? Shemeji yangu, ndani ya mwezi wote huu shemeji yangu unatembea hivyo, uone hata aibu?
Ah, kumbe unazungumzia mwezi. Mimi nishazoea, afu ni fashion mpya kwa lazima niivae, siwezi kuipi, yani haiwezi kunipita hivi hivi.
Fashion ndani ya mwezi wa Ramadhani shemeji yangu.
Ushaanza kuniletea ushehe wako. Mimi na ushehe wapi na wapi? Hivi wenyewe najiona kabisa. Yaani hapa nimejistiri, sijaamua tu kupiga yale mavazi yangu. Bado nimevaa hivi naonekana natembea uchi. Unataka nivae nini? Nivaeje?
Shemeji, mwanamke ambaye hajistiri hulaaniwa hata na mimea shemeji yangu.
Au ushaanza kero zako. Sikia bana. Nitavaa vile ambavyo mimi napenda, sio wewe unapopenda. Ah ah.
Haya sawa shemeji yangu, mimi kwa sababu nisha
Naam shemeji.
Shem.
Salamu alaykum.
Waalaikum salam, kwema?
Kwema, habari yako?
Salama, vipi Shem?
Ah, safi mzima.
Mzima.
Ah, nilikuwa elekea mara moja tu shemeji yangu.
Mimi mwenyewe nilikuwa naenda hapo juu. Vipi Shem, mbona umebadilisha hivyo nguo, umegeuza yani?
Shemeji na mitihani.
Mitihani gani tena?
Sababu nikisema mitihani na imani Jamila namfahamu. Jamila nimemuoa kutokana na hali yake jinsi alivyo. Nilimuona mwanamke ambaye anamcha Mungu vizuri, na pia nilimuona mwanamke ambaye anafanya ibada ipasavyo. Kwa imani yangu niliamini kwamba ni mwanamke ambaye ni bora kwangu. Lakini bahati mbaya zaidi, kitu ambacho kimeniumiza kwa Jamila, tangu nilivyomuoa, jinsi nilivyomkuta na kinachoendelea ni vitu viwili tofauti. Mwanzo Jamila alikuwa ni mke wangu, ananisikiliza, alikuwa na swali swala tano, na mpaka nakuja kumuoa nashawishika kumuoa, tayari nishamuona ni mwanamke ambaye ana swali swala tano. Kiukweli nikuapie au nikwambie tu ukweli, wallahi wa billahi, Jamila sikuwahi kutembea naye kabla sijamuoa mpaka namuoa yule mwanamke. Lakini cha ajabu nilivyokuja kumuoa, yaliyo ndani sisi kuyazungumza niliyoyakuta, ila yanayokuja kuendelea ndio yanipa mitihani. Kuvaa nguo hivi sio kama nimependa shemeji. Jamila nafikia tu anachukua nguo zangu za kiimani, kanzu na baadhi ya nguo nyingine anaziweka kwenye maji, na kuna baadhi ya nguo nyingine ambazo ni kanzu zangu pia huwa anazichukua anazichoma moto maeneo ambayo sehemu muhimu kabisa, labda kama ni hapa au ni hapa. Yaani lengo lake tu ionekane kwamba zile nguo alikuwa anapiga pasi ndio zimeungua. Na mara nyingi huwa ananiambia hivyo kwamba nimepiga pasi kanzu imeungua. Huwa anakuja na nguo zake za vijana kama hizo unazoziona hivi, ananiletea pale nizivae zile. Anadai kwamba nikivaa kanzu huo ni uzee. Anasema nikivaa msuli pia huo ni uzee pia, si mambo ya kichawi, si kishirikina. Yaani ni vitu ambavyo Allah tabaraka wa taala hata kama anamsikia, nimwombee tu kwa Mwenyezi Mungu mke wangu ambadilishe kwa hali ambayo yuko nayo.
Pole sana shemeji yangu. Jamila amekuwa kiasi hicho kubadilika hivyo jamani. Mwenyezi Mungu, nakuomba umsaidie mdogo wangu Jamila mimi aweze kubadilika. Haya anayoyafanya kwa sasa, anampitisha kaka wa watu, aweze kumwepushia mbali.
Mbaya zaidi shemeji, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu nilikuwa sijagundua kumbe huyo anavuta sigara yule mwanamke.
Shem, mimi mwenyewe nimetoka huko huko, nimeona vile vitu havinifai, nimeamua kuachana navyo, na nilijua naye atakuwa amebadilika. Kumbe naye amefika kwako huko, naye kaanza tena kufanya mambo ambayo yani hata hayampendezi Mwenyezi Mungu. Da.
Shemeji, mimi tunaomba labda nikwambie hayo ndio ambayo nikuta, na wacha tu niwahi msikitini, maana ndo muda kama huu adhana kama unaisikia inabidi tukupata japo rakaa kadhaa. Hii ni ya dhuhuri.
Sawa shemeji, ngoja na mimi niteremke kule bondeni, maana nilikuwa naenda kwa mama hapo mara moja. Ngoja niende nikawaone.
Ila tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, anaweza akamsaidia akabadilika.
Inshallah. Inshallah haina shida. Tufanye tu hivyo na usisahau kuswali shemeji. Unaenda kwa mama ndio, lakini uende kwa swali pia.
Sawa shem.
Adhana umeisikia, ni wito wa Allah anatuita twende katika nyumba zake za ibada.
Kweli
Nilikuwa na safari zangu, lakini mimi naacha safari zangu pia naelekea kwenye nyumba ya Allah. Maana haya duniani tu, kesho kwa Mungu ndo kuna vitu muhimu zaidi kwa ajili yetu.
kweli shemeji yangu.
Basi nitoke saumu njema.
Aya sawa, baadaye.
Ah, shemeji.
Karibu.
Asante. Vipi?
Safi, niambie.
Nakuona ndugu yangu umetulia hapo.
Hivyo acha nitulie, si ni kungu.
Hasa shoga yangu, juzi nilikuwa nimetoka sokoni nateremka kule bondeni kwa mama kule, nikakutana na Shem. Shem mwenyewe kavurugwa huyo hatari.
Mume wangu mimi kavurugwa. Haya, kavurugwa na nini?
Nguo zenyewe kapindua, yani kageuza nguo, shati kavaa nje ndani, ndani nje. Namuuliza Shem vipi? Hamna Shem, mimi naenda kuswali tu hapo msikitini. Namwambia shemeji yangu, angalia ulivyovaa. Ah, hamna bana, kawaida tu hii. Ndo kaanza kuniambia sasa hivi mdogo wako anachukua nguo zangu anaenda kuzinyosha anaziunguza, mara achukue nguo zingine anaenda kuziloweka, nguo zinakaa hata wiki. Kwani ni saa ndugu yangu unafanya hivyo?
Kwa hiyo wewe inakuhusu nini?
Ah, Zamda.
Vipi?
Mambo. Sasa poa huko unaenda?
Kwani nini?
Zamda mambo.
Poa.
Jamani, hata salamu unajibu kiufupi hivyo mbona?
Wewe ulivyonisalimu ulitegemea nikuitikiaje?
Ah. Bwana tuende kwenye point tusianze kupindisha maneno. Mwana mimi kiukweli bwana nimekuelewa, yani nimekumind ile.
Umenielewa, yaani umenielewa vipi?
Eh? Sio hujaelewa sasa maana uko unania kukuelewa.
Wewe. Hivi unajielewa kweli wewe? Nisikilize. Narudia mara ya mwisho. Ukiendeleza upuuzi wako, nitamweleza kaka yako. Sawa? Hivi wewe huoni hata aibu?
Tena amefikia huko. Unataka uolewe na shehe au?
Uwege na aibu.
Mimi mwenyewe shehe.
Wakati mwingine ukue wewe.
Mimi mwenyewe shehe, sema kanzu tu ndo sijavaa hapa haijakauka.
Sasa nisikilize nikueleze. Naomba unikome na iwe mwanzo na mwisho. Sawa?
Wewe hebu sikia.
Sijapenda kabisa.
Wewe ndo unaogopa labda kuongea wawili, sikia. Niandikie namba yako basi tuta chat.
Hebu nipishe huko.
Ah? Kuna tuchomolea uni au sio? Sema baridi. Baridi tu.
Na mimi hata nilivyoona mguu wako umefika hapa nikajua labda kuna tatizo huko kwenu, umeishiwa na futari au daku. Kumbe nakuja kuzungumzia kuhusu ndoa yangu mimi.
Hivi unakumbuka wewe ndio ulioniambia tubadilike wewe? Yako wapi sasa hivi? Kwa hiyo ulikuwa umekuja kunibadilisha mimi?
Sikia nikwambie kitu. Sawa, kuhusu ndoa yangu naomba uniachie mwenyewe. Sawa? Alafu ni mume wangu.
Yaani mimi wewe nakuonea huruma sana wewe. Sawa? Wewe ndio ulioniambia dada tubadilike, dada sijui hivi na hivi, mwezi wa Ramadhani huu inabidi tufunge. Wewe ndio ulionishauri mimi. Na mimi kwa sababu nikasema haya, mdogo wangu sasa hivi kaamua kubadilika, sawa, sote sie tubadilike.
Ninachokihitaji mimi mume wangu atakifanya, kwa sababu ni mume wangu kashanioa na mimi ndo mke wake sasa. Na anajua kabisa mimi na mke, kwa mke wake ndo mimi. Alafu sasa kuhusu mambo ya mume wangu, tafadhali nakuomba uniachie mwenyewe.
Sawa mama, haina shida, ila ipo siku utakuja kunitafuta, na siku utakaonitafuta wewe ndo mimi nitakapokuwa niko bize.
Kwani
Inaonekana kipindi hichi cha Ramadhani watu wengi wanajikita katika kufanya ibada.
Ni kweli hata mimi naona uitikio wa watu msikitini saa hizi umeongezeka. Ni kiasi gani watu wanavyomkumbuka Mungu.
Yaani laiti kama miezi yote hii watu wangekuwa Wanajistiri hivi, wanafanya ibada hivi, basi nahisi hata dhambi zingepungua.
Yaani kama
Dada yake nani huyo?
jamani, karibu.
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 Asante, naona mko na shemu.
Tuko hapa tumekaa tumetulia, karibu.
Tumepumzika.
Asante shemu, habari?
Salama kwema.
Kwema.
Salamu alaikum.
Karibu.
Sawa, heri.
Heri, karibu.
Asante.
Karibu keti.
Mi hata sikai. Nina shida tu kidogo na mkeo. Samahani nimeharibia mapozi.
Usijali.
Jamani. Kwa hiyo hata kutia baraka utaki.
Nenda nasikia.
Kuomba.
Haya, sawa.
Haya bwana.
Haya.
Vipi nyumbani lakini wazima huko?
Wazima.
Vipi mdogo wangu?
Yaani kiukweli nimekwazika sana.
Kuna nini?
Unajua shemeji yako ana mambo ya ajabu sana. Nilikuwa naenda zangu sokoni.
Kumekucha.
Nimekutana naye. Kanitongoza.
Sudi?
Ehe.
Ah. Mama wangu.
Kanitongoza tena mbele za watu bila hata aibu. Haya, mimi nimemkataa. Kumkataa, acha anze kunitukana.
Mama.
Nikanitukana hadharani mbele za watu wala haogopi. He. Yaani nimeona ni heri nije nikueleze. Kwa sababu unajua amekuwa akinisumbua sana.
Sisi sasa hivi ni kama familia, na hilo swala la Sudi tutalifanyia kazi. Mimi nitamwambia kaka yake. Kwa hiyo tutalifanyia kazi.
Yaani naombeni mwambie mimi nimechoka. Afu isitoshe niko kwenye mwezi wa Ramadhani.
Jambo ulilofanya au hekima ulioichukua na kufika na kunieleza mimi ni jambo la busara. Nashukuru kwanza kwa hilo. Umefanya vizuri, hujaenda kumweleza kaka, hujataka kuniambia mbele ya kaka yake. Umeona mimi ni kama dada yako au kama mwanamke mwenzio, ukaamua kunitia pembeni. Kwanza kabisa nashukuru kwa hilo. Alafu kuhusu huyu nitalifanyia kazi.
Basi sawa, mimi naondoka.
Nashukuru kwa uelewa wako. Pole lakini mdogo wangu eh.
Hamna shida.
Pole mwaya.
Haya.
Unaenda mbona mara tena jamani?
Siku nyingine.
Haya, karibu.
Ah, msalimie Sultani. Haya.
Asalimia kina mama huko.
Haya.
Yaani mume wangu. Haya ni mazito kiukweli. Unajua yule dadake Sultani kaja kuniambia nini?
Kakwambia nini?
Mdogo wako Sudi kaenda kakutana njiani, kamtongoza, kamkataa na mwezi wote huu.
Subhanallah.
Tena mbele za watu.
Sudi kamtongoza yule dada.
Yaani huyu mtoto sijui anataka nini jamani. Afu cha ajabu huyo dada anakwambia amemtongoza, baada ya kumkataa kamtolea maneno machafu kweli. Mbele za watu kweli.
Yule dada si dada kama dada yake tu, yule dada yake mkubwa na Sudi, Sudi si mdogo kabisa.
Hivi ni mdogo wako kweli jamani?
Mimi naona Sudi anachotaka mimi nimfukuze humu ndani.
Au mume wangu, au tumuozeshe, labda akiwa na mke atakaa atatulia.
Ataweza kukaa na mke ule kwa akili zake, kufunga hafungi, ataweza kumuongoza mwanamke ule.
Sasa anatafuta nini?
Sikufedheheshana huko.
Yaani kwanza kaisha nitibua, kaniharibia kabisa na siku yangu. Hebu ngoja kwanza niendelee na mambo mengine, maana hapa asije akatokea tena na mwingine tena. Ngoja kwanza nikachukua mahitaji. Sio sasa hivi narudi.
Haya mke wangu.